Shukrani sana kwa kuendelea kuitazama Global TV Online, ikiwa leo ni Julai 3, 2018. Karibu katika News Update. Taharuki imezuka katika makaburi ya City yaliyopo katika eneo la Yombo Makangarawe baada ya wananchi ambao ndugu zao wamezikwa katika makaburi hayo kutaka kujua hatma ya uhamishwaji wa marehemu waliozikwa hapo. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na wananchi hao ni kwamba eneo hilo ni mali ya manisipaa ya Temeke na kwamba makaburi hayo yanapaswa kuhamishwa ili kupisha ujenzi wa uwanja wa mpira wa miguu kwa ajili ya michuano ya AFCON ya vijana. Mwenyekiti wa eneo hilo Dennis Moyo ameelezea uamuzi wa kuhamisha makaburi hayo.
Naomba utulivu. Kwa hiyo kitu kilichopo mimi nawahadithia sio kitu ambacho mnakitunga, nahadithia kitu ambacho kilitokea. Inawezekana wewe ukuwepo, wengine walikuwa. Hiyo tulieni mpaka mwisho, tutafika mnapohitaji nyinyi. Kwa hiyo tulieni, mwendelee kunisikiliza, sawa? Kwa hiyo wananchi wakawa wamekubali katika mkutano wa kwanza kwamba wapo tayari. Mkutano ukaisha, taratibu zikawa zinaendelea. Nadhani wenyewe wahusika wameshajenga kambi kule, wameshajenga kambi ya pili, au Wachina wanaojenga uwanja na vitu vingine. Kwa hiyo wameshafika na wameshajenga na taratibu za wale wameshaanza kupima pima hapa. Kilichotokea siku ya uzinduzi wa mradi, siku ambayo mradi unazinduliwa, sijui kama mtu anakumbuka, anaweza kunikumbusha ilikuwa tarehe ngapi? Siku ambayo tunazindua mradi, tulikutana katika kila mradi ambao unafanyika, tukaenda pale kwenye soko, tukaambia wananchi, hapa mmejenga kwa hela zenu, kwa hiyo kuna maumivu ambayo mtayapata, tunaomba kuanzia tarehe fulani ile soko yote mvunje, soko linajengwa. Wakaitisha kikao wakalaumu kama hivi, lakini mwisho wa siku lile soko pale linavunjwa, linajengwa soko la kisasa la ghorofa. Tukaja mpaka hapo uwanjani, tunaelewana, kwenye eneo la tukio, na wananchi wapo hapa, wakauliza tena kwa mara nyingine, wakasema kwamba watu tunahitaji maendeleo, tunaelewana. Kwa hiyo taratibu zikawa zimeisha. Kwa kitu kilichopo, taarifa hii ilikuwa imevuja, tunaelewana, kwamba mkutano huu ambao ulikuwepo hapa juzi siku ya Ijumaa au kutakiwa kuwepo pale, kilitakiwa kwanza kuwepo kikao cha viongozi na viongozi wengine ili tupeane elimu na watu wengine, alafu ndio zoezi la utambuzi lije. Lakini baadaye ile message ikaja vibaya kwamba kuna zoezi la utambuzi, ndio maana Ijumaa watu mkajaa hapa na leo mmejaa hapa. Na pamoja na hivyo bado mpaka sasa hivi hatujajua kwamba eneo tutakayochukua ni asilimia ngapi, japokuwa wengine wanasema kwamba ni asilimia 90 au vipi. Ni kutokana wameona kwamba uwanja wa mpira unapojengwa hapa, ambao mwakani mashindano ya AFCON yatafanyika hapa under 20, kwamba uwanja huo una, nisikilizeni basi, kwamba haya mimi sirudi, nisikilizeni, sawa, nisikilizeni. Mimi naomba mnisikilize kwa kitu ninachokiongea ambacho kiliongeleka, sio nachoongea toka mimi mwenyewe. Kama nikikificha nitaonekana mimi mnafiki, ndio maana naongea na nyinyi mjue, sawa? Kwa hiyo nisikilizeni kama mnavyosikiliza. Kama utakuwa hutaki wewe utaongea. Simeelewana? Kwa hiyo kitu kilichotokea mwisho wa siku kwamba maamuzi yakawa yapo hivyo. Kwa hiyo ndio maana watu wametafuta watu wenye makaburi. Zoezi linalofanyika sasa hivi ni utambuzi. Kwa hiyo watu kwanza kutambua makaburi yao kwamba kaburi hili la nani, ndugu yake nani, kaburi hili la nani, ndugu yake nani. Yakishatambuliwa wao watasema kwamba bwana, tunachukua mwisho pale, lakini sasa hivi wanasema tufanye zoezi kwanza la utambuzi. Baadaye kuna maswali yanakuja, labda watu tutazika wapi au tutaenda au watu watapelekwa wapi. Kwa hiyo wamesema wanahitaji idadi kwanza, wafanye utambuzi, waone idadi kiasi gani, na wao kutokana na utaalamu wao na bajeti yao, labda pengine na tafiti zao walizozifanya, watasema kwamba kwa watu hao kama ni watu 100 basi tutawapeleka sehemu fulani, labda kama watu wangapi au tutapeleka Mwanagati au wapi. Wao ndio watakuja kutoa majibu. Idara ya afya ndio itasimamia hilo zoezi. Ila zoezi linalofanyika sasa hivi ni zoezi la utambuzi, kwamba kila mtu asimame kwenye kaburi ya ndugu yake, atambulike huyu ni nani na huyu ni ndugu yake ni nani. Ndio tulipofikia sasa hivi.
Sawa sawa,
Tunaelewana? Naomba utulivu, hata kama kuna mtu anahoja au nini, ninachohitaji ni utulivu ili tusikilizane. Tunaweza kupiga kelele, kelele sio solution za kuweza kuamua kitu. Tunaelewana? Ina maana kama maamuzi yalishafanyika, labda kama kuna vitu vingine tunaweza tukashauriana ili na sisi tuweze kushauri, lakini sio kupiga kelele au kuleta complain. Tunaelewana? Kwa hiyo tunachohitaji ni kufuata taratibu.
tuongea vizuri sana.
Kama kitu kilishaamuliwa, labda kama kuna vitu vingine mnaona kwamba haviko sawa, ni tunashauriana, lakini kama tukiamua kuiambia serikali fanyeni kama maamuzi yalivyoamuliwa, ina maana kitakachotokea wao watalazimisha kufanya vitu kama vilivyokuwa vimefanya nini, vimepangwa.
Ndio wanaongea hapa, niachie nafasi kidogo, baadaye nipigie baada ya dakika 15.
Kwa kama kuna kitu ambacho mnataka kikae sawa, ni kushauriana na kuongea kwa upole, tuelewane na sio kupiga kelele.
Tunaelewana? Tunajua tuna maumivu mengi. Mimi naongea lakini sio kwamba mimi napenda. Mama yangu mzazi yuko hapa kamzika baba yake pale, baba yangu mzazi yuko hapa kamzika mama yake pale, mimi mwenyewe dada yangu nimemzika hapa, watoto wa binamu zangu tumewazika wote wako hapa. Tunaelewana? Lakini kwamba kinachohitajika ni kushauriana. Maumivu yapo kwa kila mtu, sio kama mtu ana maumivu. Lakini mwisho wa siku kama watu wakiamua hivi kwa kushauriana, kama tutashindwa kuelewana, ina maana hakuna mtu atakayefika. Kama serikali wakiamua kufanya watafanya. Kwa hiyo tunachohitaji ni mashauriano, labda iwe vipi iwe vipi, tunaweza tukachukua michango yenu na tujue tunafanya kitu gani, lakini sio kupinga au sio kupiga kelele. Si tunaelewana eh?
Ndio.
Nadhani kama pale waliokuwa wameona kwenye TANROADS makaburi yale ya shuleni, wakati yanahamishwa kuna watu walipiga kelele vile hii barabara sio na jeti. Lakini mwisho wa siku watu walipiga kelele, kilitokea nini? Kulikuja ulinzi watu wakasimamia makaburi yakaondoshwa. Kwa hiyo vile sio vizuri. Kama kuna vitu ambavyo vya hoja vya msingi vya kuongea tuviongee ili tuelewane, lakini zoezi la leo ni zoezi la utambuzi. Labda kama kuna mtu ana swali sijui anataka kujaribu kujibiwa, labda anaweza akauliza, nikapisha mtaalamu akamjibu hapa.
Yatakuwa yaishi hapa, hakuna kuruhusu hapa.
Kwa kitu ninachokiongea ambacho kiliongeleka, sio nachoongea toka mimi mwenyewe. Kama nikikificha nitaonekana mimi mnafiki, ndio maana naongea na ninyi mjue, sawa? Kwa hiyo sikilizeni kama mnavyosikiliza. Kama utakuwa hutaki wewe utaongea. Si umeelewana? Kwa hiyo kitu kilichotokea mwisho wa siku kwamba maamuzi yakawa yapo hivyo. Kwa hiyo ndio maana watu wametafuta watu wenye makaburi. Zoezi linalofanyika sasa hivi ni utambuzi. Kwa hiyo watu kwanza kutambua makaburi yao kwamba kaburi hili la nani, ndugu yake nani, kaburi hili la nani, ndugu yake nani. Yakishatambuliwa wao watasema kwamba bwana, tunachukua mwisho pale, lakini sasa hivi wanasema tufanye zoezi kwanza la utambuzi. Baadaye kuna maswali yanakuja, labda watu tutazika wapi au tutaenda au watu watapelekwa wapi. Kwa hiyo wamesema wanahitaji idadi kwanza, wafanye utambuzi, waone idadi kiasi gani, na wao kutokana na utaalamu wao na bajeti yao, labda pengine na tafiti zao walizozifanya, watasema kwamba kwa watu hao kama ni watu 100 basi tutawapeleka sehemu fulani, labda kama watu wangapi nao tutapeleka Mwanagati au wapi. Wao ndio watakuja kutoa majibu. Idara ya afya ndio itasimamia hilo zoezi. Ila zoezi linalofanyika sasa hivi ni zoezi la utambuzi, kwamba kila mtu asimame kwenye kaburi ya ndugu yake, atambulike huyu ni nani na huyu ni ndugu yake ni nani. Ndio tulipofikia sasa hivi.
Sawa sawa.
Tunaelewana? Naomba utulivu. Hata kama kuna mtu anahoja au nini, ninachohitaji ni utulivu ili tusikilizane. Tunaweza piga kelele, kelele sio solution za kuweza kuamua kitu. Sisi tunaelewana? Ina maana kama maamuzi yalishafanyika, labda kama kuna vitu vingine tunaweza tukashauriana ili na sisi tuweze kushauri, lakini sio kupiga kelele au kuleta complain. Tunaelewana? Kwa hiyo tunachohitaji ni kufuata taratibu.
Tuongea vizuri sana.
Kama kitu kilishaamuliwa, labda kama kuna vitu vingine mnaona kwamba haviko sawa, ni tunashauriana, lakini kama tukiamua kuiambia serikali fanyeni kama maamuzi yalivyoamuliwa, ina maana kitakachotokea wao watalazimisha kufanya vitu kama vilivyokuwa vimefanya nini, vimepangwa.
Ndio wanaongea hapa. Niachie nafasi kidogo, baadaye nipigie baada ya dakika 15.
Kwa kama kuna kitu ambacho mnataka kikae sawa, ni kushauriana na kuongea kwa upole, tuelewane na sio kupiga kelele.
Tutakufa leo, tutazikwa wapi?
Tunaelewana? Tunajua tuna maumivu mengi. Mimi naongea lakini sio kwamba mimi napenda. Mama yangu mzazi yuko hapa kamzika baba yake pale, baba yangu mzazi yuko hapa kamzika mama yake pale, mimi mwenyewe dada yangu nimemzika hapa, watoto wa binamu zangu tumewazika wote wako hapa. Tunaelewana? Lakini kwamba kinachohitajika ni kushauriana. Maumivu yapo kwa kila mtu, sio kama mtu ana maumivu. Lakini mwisho wa siku kama watu wakiamua hivi kwa kushauriana, kama tutashindwa kuelewana, ina maana hakuna mtu atakayefika. Kama serikali wakiamua kufanya watafanya. Kwa hiyo tunachohitaji ni mashauriano, labda iwe vipi iwe vipi, tunaweza tukachukua michango yenu na tujue tunafanya kitu gani, lakini sio kupinga au sio kupiga kelele. Si tunaelewana eh?
Ndio.
Nadhani kama pale waliokuwa wameona kwenye TANROADS makaburi yale ya shuleni, wakati yanahamishwa kuna watu walipiga kelele vile hii barabara sio na jeti. Lakini mwisho wa siku watu walipiga kelele, kilitokea nini? Kulikuja ulinzi watu wakasimamia makaburi yakaondoshwa. Kwa hiyo vile sio vizuri. Kama kuna vitu ambavyo vya hoja vya msingi vya kuongea tuviongee ili tuelewane, lakini zoezi la leo ni zoezi la utambuzi. Labda kama kuna mtu ana swali sijui anataka kujaribu kujibiwa, labda anaweza akauliza, nikapisha mtaalamu akamjibu hapa.
Yatakuwa yaishi hapa, hakuna kuruhusu hapa.
Pia wananchi hao wakapata fursa ya kuzungumzia kuhamishwa kwa makaburi hayo.
Swali langu au hoja yangu ya msingi ni kwamba baada ya maelezo ya mwenyekiti amesema wamekaa kwenye mtaa wakajadili ya kwetu sisi leo tuko kwenye zoezi la utendaji. Sisi kama sisi ambao tumezika pale sio wakazi tu wa hapa, wa maeneo mbalimbali. Kwa hiyo maamuzi ya pale, kwa sababu Mtanzania yote mara popote ana uhuru wa kufanya chochote na kuishi. Hatujashirikisha chochote pale, hatujui imeendaendaje. Zoezi hilo tunasema kwamba si mahala pake, kwamba tayari limefika kwenye utambuzi. Hadi hapo muhusika ambaye anashughulika na mkoa wa Dar es Salaam tutakapozungumzana naye juu ya hilo. Sio leo maamuzi ya kikao cha kata au mtaa kitoe maamuzi ya mkoa mzima wa Dar es Salaam, kwa sababu waathirika wakishatoka au wengine wanaobaki, sisi hatumo, tushaumia.
Swali au nini? Hata maoni yake.
Asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, mimi nilikuwa mbali lakini nimemsikia mwenyekiti na nimemwelewa. Sehemu yoyote yanapoenda maendeleo, wanaozungumza ni wale waliokuwa kule kwenye kijiji. Masuala yaliyojadiliwa Makangarawe au hapa Yombo Dovya yanawahusu wao. Lakini ninachotaka kumwambia mwenyekiti ni kwamba mambo mawili. Mwenyekiti, haya yote maendeleo haya ni maendeleo ya Yombo Dovya. Mimi natokea Kilakala, lakini ushirikishwaji ulikuwa hujafanyika. Taarifa hizi tumezipata kwa mtu mmoja mmoja. Sasa unapopata taarifa kwa mtu mmoja mmoja kuambia kwamba kaburi langu nimetia tiki limeuzwa, sasa na mimi nimemzika mtu wangu hapa, haieleweki. Lakini ninachomwambia mwenyekiti ni kwamba huu umati wote umekuja hapo na watu wao hapa tumeshika. Tunachohitaji mambo mawili. Moja, kujua, kwa sababu wao wanataka maendeleo na hapa ndio wameweka kwamba waondoe haya makaburi wafanye maendeleo yao, wajenge hospitali, wajenge nini, wajenge nini. Sisi hizi hatukihitaji, hatukijui, ni chao. Ila tunachohitaji sisi kwamba kumjua mfu wangu, marehemu wangu anapelekwa wapi akiondolewa hapa. La pili, gharama zangu mimi za marehemu wangu na mimi niliyokuwa hai zikoje? Kwa sababu sisi wengine tunatoka kwenye kata mbalimbali. Kuna watu wanatoka Kiburugwa, kuna watu wanatoka Makangarawe, kuna watu wanatoka Kiwalani. Tumezika hapa watu wetu. Kwa hiyo ndugu mwenyekiti, tunataka hizo hoja wewe uzijibu. Vikao vyako vyote, vikao vyovyote hawa watakavyokaa hapa Makangarawe, sisi hatutaweza kuikuja. Nyinyi wengine mnaotoka Tandika, mnaotoka Kilakala hamtaweza kuhudhuria. Hivi ni vyao vyao vya ndani, wanataka maendeleo wao, sisi hatutuhusu.
Tumerekodi huku, tumerekodi. Wananchi wabariki. Sawa sawa, endelea.
Naomba nisikilizeni. Hapa kuna mara mbili, tuelewane? Kuna mara mbili. Kuna wakazi wa kata Makangarawe hapo, wakazi 54,000. Sio, nimeelewana eh? Na kuna watu ambao sio wakazi wa kata Makangarawe ila wanatumia makaburi haya kwa ajili ya kuja kuzika. Tunaelewana? Kwa hiyo wingi huu umejumuisha watu wa aina mbili. Hapa kuna watu wa Kijitonyama, watu wa Ngoma, wa kule Azimio, wa Tandika, wote wanazika hapa. Tunaelewana eh? Nisikilizeni kwa makini. Kwa hiyo tukakaa kikao sisi kama ODC, namaanisha bunge letu la kata Makangarawe, kujadili hili swali linakuwaje. Na sisi hatukutaka kujiweka kwenye mtego wa lawama. Tukasema swala hili tusiamue sisi ODC. Naposema ODC namaanisha ni diwani wetu, mtendaji kata, wataalamu wote wa kata Makangarawe pamoja na wenyeviti wa serikali za mitaa. Tulipokaa kikao tukasema hili swala lisiwe letu sisi, tuitishe mkutano wa wananchi ili tuwape ufafanuzi, tuone wananchi wanasemaje. Kama hawataki basi watapinga. Tukaita mkutano wa kata nzima, PA zikatembea, wajumbe wakaambiwa. Na kuna kawaida kwamba katika kata Makangarawe na maeneo mengine unapoitisha mkutano sio wote wanaohudhuria mikutano, wengine huwa hawahudhurii mikutano. Baada ya kuitisha mkutano, watu wakajitokeza pale wengi Makangarawe, mahudhurio ya wananchi wenyewe yapo na hoja zikatolewa. Tumeita mkutano huu kwa sababu kuna mambo haya na haya na haya. Kunahitajika kujengwa uwanja wa mpira ambao utahitaji makaburi yaondolewe. Tumeelewana? Kwa hiyo tukawauliza pale, wananchi wakauliza makaburi yao ni mangapi? Wakasema hatujajua makaburi yatakuwa mangapi, inategemeana na mahitaji, ila tunachotaka ni muhtasari ili uende ambao utakaosema kwamba je, wananchi wameridhia au hawajaridhia. Wananchi wenyewe wa Makangarawe, kila mmoja pale alipotoa hoja, sio sisi viongozi, wakasema tumekubali makaburi yaondolewe, uwanja ujengwe. Naomba utulivu, naomba utulivu,
Tulieni basi, tulieni.
naomba utulivu, naomba utulivu, naomba utulivu.
Mtazamaji, unaweza kuendelea kuitazama Global TV Online. Pia tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram, tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari, na YouTube channel yetu tunatumia Global TV Online, na katika tovuti yetu ni www.globalpublishers.co.tz. Ulikuwa nami Felista Masae, endelea kuitazama Global TV Online.
Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli pesa ni M-Pesa.
Tusua maisha na Global. Jinsi ya kushiriki hatua kwa hatua: nunua gazeti lako la Champion au Sport Extra au magazeti pendwa ya Uwazi, Risasi, Amani, Ijumaa na Ijumaa Wikenda. Kisha funua ukurasa wa pili, utakuta kuponi yenye maelezo. Chukua simu yako ya mkononi, nenda sehemu ya kutuma ujumbe SMS kwenye simu yako, andika namba kubwa zenye tarakimu 5 zilizopo kwenye kuponi ya gazeti lako, kisha tuma namba hizo kwenda namba 0719386533. Kwa kutumia simu yako ya mtandao wowote, hakikisha angalau una salio au bando la kutuma message kwa kiwango cha kawaida. Kisha jaza taarifa zako binafsi kwenye gazeti ambazo ni jina lako, namba ya simu, umri, unapoishi, na kisha tunza nakala ya gazeti lako au kipande cha kuponi kwa sababu itahitajika wakati wa kwenda kuchukua zawadi yako. Kwa kutuma message moja kwa moja unakuwa umeingia kwenye kinyang'anyiro cha kujipatia zawadi ya pikipiki pamoja na zawadi nyingine zitakazotolewa kila wiki. Namba yako ya simu itaingizwa kwenye draw itakayochezeshwa kila Jumatatu na kuoneshwa moja kwa moja mtandaoni na Global TV. Utapigiwa simu iwapo utakuwa umefanikiwa kujipatia zawadi yoyote ya wiki hiyo. Gazeti moja linaruhusiwa kutumika kutuma SMS na mtu mmoja tu. Tumia gazeti la wiki husika na hairuhusiwi kutumia gazeti la zamani.
Ofa, ofa, ofa! Msimu huu wa Sabasaba na Global TV. You know what? Tunatoa punguzo la asilimia 30 tu ili kukurahisishia wewe kutangaza bidhaa zako, kampuni yako, ofisi yako pamoja na kazi zako. Hii sasa ndiyo kiboko yenyewe. Tunakupa nafasi ya kufanya kipindi maalum kwa dakika 30, yaani ni mwendo wa 30 tu, kiurahisi na Global TV. Cha kufanya sasa, piga nambari 0687007007 au 0784888982. Karibu Global TV kwingine.